Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwanza kabisa naitwa Doto Mohamed Mguti, ni mshabiki lialia wa Yanga. Ni shabiki kweli kweli yani. Game ya leo nimeiona game ya leo. Wamecheza vizuri, nashukuru ni wamecheza vizuri na tumechukua pointi 3, lakini sisi bado sana kwenye nafasi ya ushambuliaji pale 9 na 10 tuna matatizo kweli kweli. Tena tuna matatizo. Mimi nahisi viongozi wenyewe wanaona, wanaangalia mpira na hisi wao watalifanyia kazi hilo nani. Sio nikasema kabla na kama ingia mapema au la asingeingia mapema, kwa sababu mpira unabadilika. Umeona, anaweza kaingia mapema na asifanye chochote. Umeona yeye kama mchezaji.
David Molinga na Yikpe, wapi unampa au ni mchezaji gani unampa asilimia kubwa sana?
Nampa asilimia kubwa Molinga, kidogo anaweza kaonesha. Na akipata mpira anaonesha kabisa ana confidence, lakini Ipe bado sana.
Mchezo mnaona mzuri. Nimeona mzuri mchezo. Yanga wamecheza mpira mzuri. Mwadui mpira wamecheza, lakini Yanga wamekuwa juu ya Mwadui. Mwadui ni timu bora, lakini Yanga bora zaidi. Tumefurahi wana Yanga kupata goli moja la ushindi. Goli alilofunga Balama ni goli moja ni nzuri sana. Mimi kama ni shabiki wa Yanga nimefurahi. Hili ni la kiufundi zaidi. Kwa kocha labda ana mabadiliko yake juu ya Molinga, au Molinga naye ana mapendekezo yake juu ya nini, juu ya Yanga. Kwa yote ni matatizo ya kiufundi juu ya Yanga na Molinga, au juu ya kocha na Molinga.
Kwa jina naitwa Rasi Yanga Tanzania, mshabiki wa Yanga, nikiwa pande hizi za Bongole, good time, tunakula maisha. Kwa kweli hapa ninafurahi sana leo kwa Balama Mapinduzi kwa kutuongezea pointi 3 katika zile pointi tulizokuwa nazo. Sisi kama wana Yanga tunashukuru, sisi wana Yanga tunapenda hivyo, na mashabiki na wanachama ndio tunapenda hivyo. Hatupendi kitu kingine chochote kile. Kwa mtu mwenye weledi wa mpira, kwa akiwa kama na kilema kikuwa nyumbani kwake hawezi kukisemea mabaya, kwa sababu kilema kipo kwangu mimi, ipe mchezaji wangu na matatizo alikuwa nayo, basi mimi nachukulia kama ni mwanangu na nafumbia macho tu.
Ushindi wa leo, furaha yako sasa unaielezea vipi?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana nikiwa mimi kama shabiki mwandamizi, nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa Yanga kupata pointi 3 muhimu zidi ya huko wenzetu waliposhindwa kule, walipigwa wenzetu walipigwa kidude, sisi tumeenda kuwagombolea kule kule, walipigwa kidude nki, sisi tumeenda kuwagombolea wanaume zao, unaona bana. Kwa mimi furaha na furaha kubwa sana.
Lakini kesho Simba anacheza na Ruvu Shooting, una lipi la kuambia?
Mechi za Simba hata watu wa Simba wengi hawapendi kuziangalia kwa sababu mechi zile za nibebe nibebe tu hazina mpango wote, unaona bana.
Molinga na Yikpe, wewe unahisi katika usajili ni nani wamwache nani aendelee?
Ikiwezekana zaidi, yani bora Molinga wamwache, lakini Ipe nitampa mkono wa kwaheri. Ni mchezaji mzuri Ipe, lakini katika mfumo wetu sisi hajaendana.